Nafasi hawaharibu ni wewe. Kwanza nikupe hongera kwenye hilo.
Nashukuru sana sana.
Tuambie maandalizi kwanza ya huu wimbo yalikuwaje? Kutoka GSM, nani wa kwanza kukufuata kukwambia Marioo tunahitaji kufanya kazi kwa niaba ya wananchi?
Nilitumiwa email na Yanga wenyewe moja kwa moja. So nikaja ofisini hapa nikakutana nao, tukazungumza. Nikaona unajua ni masuala ya yani kujaribu kuongeza chachu, yani kuongeza nakshi nakshi kwenye mchezo. Unajua mpira ni mchezo ambao watu wengi wanaupenda. So kila siku watu wanajitahidi kufanya ubunifu na nini kwa sababu ya timu fulani. So ilikuwa kwa niaba hiyo, na mimi nimeona sio idea mbaya. That's why imeweza kufanyika.
Maandalizi yalichukua muda gani?
Haijachukua muda sana. Baada tu kwa tumekubaliana, basi mimi nikaingia studio nikafanya.
Na tuambie wakati mna shoot, kwa sababu kuna baadhi ya scene tuliona mko kule Avic Town kwenye kambi ya Yanga. Mchezaji yupi aliongeza hamasa wakati mnarekodi video?
Wote walikuwa wako vizuri. Kwa sababu unajua Bia Tamu tayari ni ngoma ya kila mtu. Kwa hiyo ilibadilishwa kuwa Yanga Tamu, wenyewe pia walikuwa wako surprised. So kila mmoja alifurahi na tulikuwa tumevibe kwa pamoja. Kama hivyo unavyoona kwenye video utaona wote tulikuwa nao. Kina Mayele na wachezaji wote wa Yanga.
Pengine tuambie tofauti ya maandalizi ya wimbo huu na nyimbo nyingine, kwa sababu huu ni mahususi kwa wana michezo pamoja na mashabiki wa Yanga.
Tofauti ni kwamba huu ni kwa mahususi kwa wanamichezo, lakini nyimbo nyingine ninazoziandika ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye anapenda timu ya Simba. Lakini huu ni special kwa mashabiki wa Yanga, yani wananchi. Sidhani kama wapinzani wataupenda. So
MARIOO, wakati unazungumza na waandishi umekiri kabisa sasa hivi wewe ni mwananchi kabisa kabisa yani.
yeah. Yeah. Yeah.
Ulialikwa pia katika Simba Day kipindi hiko, ulifanya kwa performance kubwa na ubunifu uliotukuka, kila mtu alisifu.
Yeah.
Pia umetoa nyimbo hii, hata waandishi pia wanakiri kwamba ni miongoni mwa nyimbo bora kabisa.
Yeah.
Imewezekanaje kutwist kutoka kule mpaka huku kwa wananchi ambapo umejitambulisha leo mwananchi rasmi?
Kwa mfano sasa hivi kama nitajitambulisha tena kama mimi nashabikia timu nyingine, itakuwa kama ngumu, itakuwa swali fulani la utata. Lakini zamani mimi nilikuwa nafanya biashara na nilikuwa tayari kwenye kila sehemu naalikwa kutoa burudani. Lakini sasa hivi ndio sasa rasmi nimekuwa mwananchi. Kwa hivyo nafurahi kuwepo hapa na naamini kwamba tutaenjoy mashabiki wa Yanga.
Kitu gani ambacho kilivutia mpaka kwenda kwa wananchi, lakini pia mchezaji gani anayekuvutia zaidi?
Wachezaji wengi wananivutia, Fei Toto, Mayele pia, Moloko. Nawapenda wote, yani wanacheza vizuri. Unajua mimi napenda burudani, unajua mtu kama Mayele ni entertainment ndani ya mpira wake. Kwa hiyo mimi napenda hiyo. Na niseme tu mimi ndo kwanza nimeingia Yanga rasmi. Sidhani kama nitakuwa na vitu vingi vya kuzungumzia kuhusu Yanga, lakini kiukweli kabisa nayo hiyo furaha ya kusema kwamba nipo kwenye timu ya wananchi na naona kwamba tupo kwenye nafasi nzuri. Basi tumewaletea wimbo kwa niaba ya wananchi wote wa enjoy. Kila tunaposhinda basi hiyo ndio sherehe na tunasherehekea na tuna Yanga tamu.
MARIOO, imekuwa kama ni surprise kwa mashabiki kwamba ghafla huyu hapa kwa upande wa wananchi. Kwa kiasi gani ulikuwa na shauku ya kutaka kuona huu wimbo unatoka leo kesho?
Nilikuwa natamani kutoka. Unajua mimi kila ninapofanya kitu kizuri natamani watu wasikie. So hata hii wimbo huu nilioimbia timu, nafikiri utakuwa wimbo bora zaidi. Sidhani kama kuna ngoma nyingine itatoka ikaimbiwa timu ikawa kali kuliko hii. Kwa hiyo nilikuwa na shauku watu wasikie na wa enjoy, na naamini wata enjoy kwa sababu kabla hata hatujaimba watu walikuwa tayari wameshaanza ku hashtag na nini. Unajua Yanga tamu, Yanga tamu. So kama tumewapeleka sehemu ambapo wao walikuwa wanatarajia.
Umeimba kwa niaba ya mashabiki lakini pia na wanaopenda soka.
Yes.
Pengine tuwaambie hao mashabiki ambao wanaokufuatilia wewe na wanaofuatilia Yanga, yapi ambao mlikuwa mkizungumza?
Kusikiliza wenyewe wachezaji wote wamefurahi, so mimi pia nimefurahi kuona wamependa kilichofanyika kwa sababu before kuimbia Yanga pia wimbo ulikuwa ni wimbo wao pendwa. Kwa hiyo unaweza ukapata hiyo picha. Sasa na wewe leo kuna mchezaji unampenda afu anakuja ni kwako ni anakusurprise, unashikana naye mikono na nini. Sasa unakuta wachezaji sometimes mashabiki wanakimbiaga uwanjani wanafuata wachezaji. Hiyo shauku ndio ilikuwepo. Kwa hiyo imekuwa nzuri sana.
Matayarisho yalikuwa mwezi gani?
Toka Januari tulikuwa tunaandaa hiki kitu.
Kuna katikati hapa kuna mechi Yanga alipata sare. Kwa hiyo ulikuwa mwananchi tangu Januari. Hali yako ilikuwaje baada ya kuona Yanga inacheza na inakosa alama tatu, sometimes inapata alama moja?
Mimi na mshabiki wa mpira pia na naamini kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kwa hiyo kila aina ya matokeo yaliokuwa yanakuja hajanikatisha tamaa wala kudhani kwamba Yanga sio tamu tena. So Bado ni tamu na ubingwa tunaenda kuchukua kama kawa.
Bila shaka.
Bila shida, yes.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Poa MARIOO.